نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا وبعد أوصيكم بتقوى الله عز وجل كما قال تبارك وتعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة wa khalaqa minha zawjaha. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nachukua fursa hii kuihusia nafsi yangu jambo la kumcha Mola, kisha na nyinyi pia nawahusia. Ndugu zangu katika imani, sitapenda kuzungumza maneno mengi sana kwa sababu hapa tulipo leo tunasema tuna neema kubwa sana, mashehe wametuzunguka kwa ujumla. Tuna faraja kubwa sana, ni neema kubwa ambayo tumeipata watu wa Mwamlalo kwa ujumla na ndugu zetu wa Lushoto kwa ujumla. Ndugu zangu katika imani, kama mnavyoona msafara huu tumebahatika jana, kwa bahati tulikuwa kule Lushoto na tukabahatika kupata ndugu zetu katika imani wakiwemo mashehe mbalimbali pamoja na Sheikh Nurdin Kishki. Kwa mara ya kwanza, kama mwakumbuka, mwaka uliopita tulifanya kongamano katika maeneo haya. Tukatarajia sana kumpata Sheikh Nurdin Kishki kuhudhuria katika kongamano letu. Lakini ndugu zangu katika imani, kwa kadari Allah tabaraka wa taala akadhalulika, hakufika. Leo ghafla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia kuipata neema hii. Amekuja jana, tumekuwa naye Lushoto kwenye viwanja vya Sabasaba, alitoa muhadhara mara baada ya swala la asili, na kwa ujumla Waislamu wengi walifaidika. Ndugu zangu katika imani, kisha baada ya hapo ndio na sisi tukaomba maombi kwa ndugu zetu akiwemo Sheikh Muhammad wa Liverpool kwamba tafadhali bwana na mzee wetu Juma Ngereza na mashehe wa Korogwe, tafadhalini jamani, tufike maeneo ya Mwamlalo nasi mkatuone ingalau kwa muda mchache. Hivi tunavyozungumzia ratiba imembana sana huyu shekhe. Anahitajika Sony Islamic leo kuna mahafali, kuna kwenda Mazinde, sehemu mbalimbali kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nisingependa sana kuzungumza mengi. Hapa tulipo tuna mudiri idara Sheikh Muhidini, tuna Sheikh Awadhi. Kwa hiyo moja kwa moja nimkaribishe Sheikh Awadhi, nimpe maiki ili apate kuendelea na utaratibu, kisha wahusika watamkaribisha Sheikh Nurdin Kishki. Lakini ndugu zangu katika imani, hii kwa ujumla tuseme alhamdulillah, ni neema kubwa sana kuwapata watu wanachuoni kama hivi kutembelea katika maeneo yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nashindwa kuzungumza kwa furaha, sio kwa huzuni, kwa sababu asli ya muda tuliotoka ni mrefu sana nyuma, haikuwa sunna hivi. Sasa mimi ni furaha, silii kwa huzuni, kwa furaha. Sina cha ziada, namkaribisha ndugu yangu shekhe wetu ambaye hadhara hii ni yake. Allah mwafikishe azungumze na nyinyi. Karibu Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ashraful anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu wa Moa, ndivyo Moa Mlalo, hakika leo tuna furaha isiyokuwa na kifani kukutana nanyi, ijapokuwa hatuna muda mkubwa sana wa kuendelea kuwa nanyi, lakini kitendo cha kukusanyika muda huu ambapo si muda wa sala, si muda wa sala katika sala za faradhi, hii yaonyesha kwamba Tumekusanyika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faraja ni kubwa pindi tunapoona maeneo kama haya ya mbali, na uumbali ambao ninaukusudia si tu wa kutoka Dar es Salaam kuja mpaka huku kwenu, bali hata kutoka hapo Mombo tu mpaka tumefika hapa pia ni mbali. Ni mara yangu ya kwanza mimi binafsi nafika juu ya milima hii. Siku zote huwa tunaishia mimi na wenzangu kule chini kabisa, kule Korogwe, Mombo na njia kuu ya kuelekea Moshi, Arusha na maeneo mengine. Mlima ambao tumeupanda takriban tumetembea saa moja kamili, risali moja tupo kwenye magari, ni kata shoto kata kulia, hivyo hivyo mpaka tumefika hapa. Mpaka nikawa nawauliza wenzangu, hii ni Tanzania kweli? Kwa sababu eneo hili limenikumbusha nchi ya Burundi na nchi ya Rwanda. Kutoka Tanzania kuelekea Burundi, Rwanda, wakati tunaenda kwa usafiri wa magari, kuna mlima kama huu ambao unafahamika maarufu kwa jina la Bugarama. Ni hivi hivi. Lakini furaha yetu imekuja kuwa kubwa zaidi kuona kwamba eneo hili lina Waislamu. Na si Waislamu tu, Waislamu waumini wenye kujitambua ambao miaka mingi wamekwisha fahamu haki ya kufata kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad. Ndugu zangu, mimi nataka leo nikwambieni ya kuwa as-sunna hiya al-masdaru athani min masadiri al-Islam. Sunna ni masdar ya pili, ni chimbuko la pili, ni msingi mkuu wa pili katika Uislamu. Uislamu una mihimili miwili mikuu: Qur'ani, kitabu cha Allah, na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Wanawachuoni wanasema mazala al-aimma yuqaddimuna al-kitaba ala as-sunna was-sunnata ala al-ijma'i wal-ijma'a ala al-qiyas. Wema waliopita na maimamu mbalimbali hawakuacha kuitanguliza Qur'ani kabla ya sunna, na kuitanguliza sunna kabla ya ijma'i, na kuitanguliza ijma'i kabla ya qiyasi. Hatuwezi kuielewa Uislamu wetu ipasavyo bila ya sunna za mtume wetu Muhammad. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi mtume anasema, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'a. E jama, hakika yangu mie Muhammad nimeletewa Qur'ani na chenye mfano na Qur'ani, yani sunna za kwake mwenyewe mtume wetu Muhammad. Walidhalika wanawachuoni wanakubaliana kama anna alqur'ana wahyun min Allah, kadhalika sunnatul Mustafa hiya wahyun min Allah. Kama ambavyo Qur'ani ni wahi kutoka kwa Allah, vile vile sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anathibitisha katika suratu Wan-Najmi, anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Anasema wama yantiqu anil hawa, Muhammad anaposema hasemi kutokana na matamanio ya nafsi yake. Anapotamka, kila atamkalo asemalo, basi mujue kuwa halitokani na kichwani kwake wala si kutokana na matamanio ya nafsi yake, bali ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. In huwa illa wahyun yuha. Katika suratu An-Nahli Allah anamwambia wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyina lin-nasi ma nuzila ilayhim, na tumekuteremshia Qur'ani ewe Muhammad ili upate kuwafafanulia watu kile kilichoteremshwa juu yao. As-sunna hiya sharhun lilquran, sunna ndio sherehe ya Qur'ani tukufu. Hatuwezi elewa Qur'ani bila ya kumtaka msaada mtume wetu Muhammad na kuitaka msaada sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika ahadithi sahihi ambazo mtume alikwisha tabiri, alikwisha elezea yatakayotokea hapo mbele katika akhiru zaman, alieleza ya kuwa watakaoshikamana na sunna zangu wataishi katika kipindi kigumu sana. Alqabidu ala sunnati kalqabidi ala aljamra, tafika zama waliokamatana na kushikamana na sunna zangu watakuwa kama vile wameshika na kukamata kala moto. Popote pale leo hii Muislamu akiamua kufata Qur'ani na kujipamba na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adui wake wa kwanza atakayempiga vita ni Muislamu mwenzake. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwisha eleza ya kuwa kutatokea watu ambao watakuwa wamezidiwa na shibe. Yattakiu ala arikati, atafikia pahala atakuwa ameegemea mto wake, dalili kwamba ipo katika furaha na neema na shibe. Atakataa sunna zangu, watakuja watu watakataa sunna zangu, watasema hasbuna kitabullah, kitabu cha Allah Qur'ani inatutosha. Hao wamejaa katika dunia ya sasa. Wako watu wengi hawakubaliani na Qur'ani, hawakubaliani na hadithi na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tumombe Allah asitujalie tukawa miongoni mwa wale ambao Mtume atawakataa na kuwafukuza katika mto wake. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma kama jama'tana fi Moa Mlalo fi hadha almasjid almubarak, اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم وأسقنا جميعا بيد نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شرب.